Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ana Abil Hasan alayhi salam, imepokelewa hadithi kutoka kwa Abul Hasan Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, fi qawli Llahi azza wa jalla, kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kisa cha Nabiyullah Shuaib na mabanati zake, binti zake, kisa ambacho ni maarufu na maulamaa wanakisema mara nyingi katika manabir, wanakisema mara nyingi katika darasa za tafasiri za Qur'ani tukufu. Pale Mwenyezi Mungu aliposema kunukuu kisa hiki cha Nabii Shuaib akisema, ya abat, binti anamwambia baba yake, ya abat, e baba yangu, istaajiruhu inna khaira man istaajarta alqawiyul amin, mpe ajira huyu, mpe Nabii Musa taban kwenye kisa chake cha kukimbia katika mji wake kwenda mpaka kufika sehemu akawakuta mabinti wanachunga mbuzi, wanachunga kondoo, wanachunga mifugo, ikisha kuna kiringi cha watu kikubwa wako wananywesha, na mabinti wale wanazuia mifugo yao isiende kule kwenda kunywa maji ikachanganyika, watapata tabu kuishi na watu wale katika jamii ile. Vijana mabarobaro wako wananywesha, wakawazuia, ikisha watu wakaondoka. Walipomaliza kunywesha wakaondoka. Sasa Nabii Musa alipowakuta mabinti wale wako wananywesha, wanahangaika, wanateseka na hali ile, Nabii Musa akaja akawasaidia, akanyanyua jiwe, akanyanyua vitu vizito, akanyanyua maji, akachota maji, akawasaidia kunywesha mpaka walipomaliza mabinti wale. Kisa hiki ni kisa maarufu, sina mpango wa kukiingia sana kwa sababu kinasemwa sana na maulama washakisema, lakini tunaelekea katika mahalu shahid. Sasa binti huyu anamueleza binti wa Nabii Shuaib anamueleza baba yake Nabii Shuaib kwamba baba yangu, huyu aliyetusaidia kunywesha kule na kuomba umwajiri, mpe kazi hapa kwetu, kwa sababu nyumbani hatuna kijana wa kutusaidia kuchunga wala kunywesha, mpe kazi. Anasema inna khaira man istaajarta alqawiyul amin, kwa sababu mtu bora wa kupewa kazi hii, mtu ambaye anafaa, na huyu anafaa kwa sababu ni qawiyun na ni amin, ni mwenye nguvu, ana misuli, anaweza kufanya kazi, lakini ni mwaminifu. Qala, hapo alipofika hapo Nabiyullah Shuaib akasema, qala laha Shuaib, Nabii Shuaib akasema alayhi salam, ya bunayati hadha qawiyun qad araftihi, huyu ni mwenye nguvu, umemtambua biraf'i sakhara, kwa sababu amenyanyua vitu vizito. Umemtambua binti yangu kwamba kijana huyu Musa ni mwenye nguvu kwa sababu amenyanyua vitu vizito, ukaona. Al-aminu min aina araftihi, kuhusu uaminifu umemjuaje kwamba ni mwaminifu? Nguvu zinaonekana kwa sababu kanyanyua vyuma, kanyanyua vitu vizito, kanyanyua mizigo, ukaona. Uaminifu umeujuaje binti yangu na hujakaa naye, mmekutana naye mara moja? Qalat, akasema binti yule, binti wa Nabiyullah Shuaib, ya abati, e baba yangu kipenzi, inni mashaitu qudama, mimi nimetembea mbele yake kipindi uliponiambia niende nikamuite huyo aliyetusaidia kunywesha mifugo. Nikamkuta kule, nilipomkuta chini ya mti kule anasubiri, amejichokea. Nilipomkuta nikamwambia unaitwa na baba yangu kama ulivyoniagiza, na Qur'ani imenukuu hivyo. Nilipomkuta pale nikamweleza vile, anasema mashaitu qudama, nimetembea mbele yake. Faqal, tulipoanza safari akaniambia, huyu Musa akaniambia, imshi min khalfi, njoo tembea nyuma yangu, mimi natangulia, sipajui lakini utanielekeza. Mimi natembea mbele, siwezi mimi kukutanguliza, nitangulize mimi. Imshi min khalfi, tembea nyuma yangu. Fa in dalaltu fa arshidini, ni kama nitapotea njia nielekeze, toa sauti yako niambie pita hivi, pita kulia, pita kushoto. Fa arshidini ila tariq, niongoze njia. Fa inna, hakika sisi, hapa Musa anasema, hapa anasema fa inna, hakika sisi, qaumun la nandhuru fi adbari nisa, sisi ni watu katika malezi tuliolelewa na imani yetu tulivyolelewa sisi ni watu ambao hatutembei nyuma ya wanawake. Yani mwanamke sio mahram, mwanamke ni ajnabi. Na tumetaja wanawake ambao inafaa kama nkutembea ni kukaa naye, hana stara ya kutosha, mnaweza mkakaa, ni wale wanawake wa kinasaba. Sawa, tumetaja kwenye klipu zilizopita, hakuna haja ya kurudia hapa. Sasa anasema Nabii Musa, binti huyu alipoulizwa, anasema, anamjibu baba yake kwamba nilipotembea naye, nilipokuwa tunatembea barabarani, akaniambia rudi nyuma, mimi natembea mbele, utaniongoza njia, utaniongoza njia, utaniongoza njia. Kwa nini? Anasema fa inna, hakika sisi, huyo Musa anasema hakika sisi qaumun la nandhuru fi adbari nisa, sisi kwetu ni haramu, hatuangalii nyuma ya wanawake.
Hatutembei nyuma ya wanawake. Sasa ndugu yangu muumini, tunafundishwa katika kisa hiki adhimu kimetajwa ndani ya Qur'an na maadili yaliyojaa, maadili yaliyonona, maadili mazuri. Mwanaume mu'min hatembei nyuma ya mwanamke. Mwanaume mu'min haangalii wanawake barabarani akatoa ishara. Wewe kuonyesha hivyo na swala yako una sijida kubwa, unaingia kwenye majalis, unaingia kwenye vikao vya kheri, vipi bwana, unatizamaji nyuma ya wanawake kisha ukashangilia na ukatoa na sigiri na watu waone? Hayo si maadili mema ya Mtume na Ahlul Bait alayhimus salam na rusul wal anbiya, hawafanyi namna hiyo. Anasema Nabiyullah Musa, fa inna qaumun la nandhuru fi adbarin nisa, sisi hatuangalii nyuma ya wanawake, hatuangalii makalio ya wanawake ikisha tukashangilia. Kwetu hicho kitu ni muharram. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik ya kuweza kufata mienendo hii ya Nabiyullah Musa, mienendo ya Nabiyullah Muhammad, mienendo ya Qur'an, mienendo ya Ahlul Bait alayhimus salam, na tumombe Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku husnul khatima. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.